Kwambia niko na Mama Magufuli wangu, Mama Joseph hapa, tunakwenda kuongea. Sasa hivi amekuwa ni mwenye furaha, japokuwa bado mtoto anaumwa, lakini tumejaribu kukaa naye, tumemtafuta mtu wa counseling, amemfanyia counseling. Sasa ile kulia kila wakati imepungua, na sasa ameanza kumzoea mwanaye, anamhudumia mwanaye vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mama Jose, kwanza shogangu, mbona umenenepa?
Abe. Na kunywa uji, na kunywa maziwa, na chai, ndio maana inanifanya niwe hivi.
Ehe. Ehe. Kwani yaani umenenepa haraka.
Asante, nimeridhika tu. Unajua kuna kuzoea hali fulani unaichukulia kama ilivyo. Ndio.
Na sasa umeshamzoea mtoto. Ile kulialia sasa hivi nashukuru Mungu imepungua, sio?
Ameacha. Sasa hivi labda kulia kwake labda ana njaa.
Nasema ile wewe kulia wewe sio mtoto.
Mimi?
Maana ulikuwa unalia wewe, analia mtoto. Unalia wewe, analia mtoto.
Mimi sasa hivi nimezoea kwa kweli, kulia kumeisha. Kwa sababu matumaini ninayo sasa hivi.
Mbona unitaki tena nikubebe baba? Au unitaki nikubebe tena mimi? Okay. Nashukuru sana kwamba mtoto sasa anaendelea vizuri, lakini japokuwa bado anaumwa, lakini tu kidogo hata kuona hali yake ilivyo sasa hivi. Na wewe mwenyewe kukubali kwamba ni utamhudumia mtoto kwa nia na lengo moja na sio kumkimbia mtoto.
Ndio.
Nini? Nini kwani? Hebu nikuulize. Kwanza daktari alisemaje? Kile unachokijua kabla sijasema vile ninavyovijua mimi.
Daktari walimchukua vipimo vyote, CT scan, ultrasound ya jicho na kichwa, damu. Walivyochukua hivyo wakampima wakasema kwamba ugonjwa upo tu kwenye jicho, ina maana haujasambaa kichwani. Kwa hiyo hapo watamfanyia operation mtoto. Ila waliniambia hivi nirudi kwanza nyumbani, baada ya mwezi mmoja niende, kwa sababu damu kidogo, kilo zake kidogo ziongezeke kwanza, ndo waende wakamfanyia operation. Mwezi ukiisha tutarudiko tena.
Nitarudi kufanya operation. Na mimi hakuna kingine zaidi alichoniambia daktari ni kwamba walimfanyia vipimo vingi sana, lakini pia pamoja na vipimo walivyomfanyia hawakuweza kumfanyia kipimo kikubwa zaidi ya vile, kwa sababu bado umri wake ni mdogo, lakini zaidi pia kilo zake ni ndogo, na hawakuweza kumfanyia upasuaji kwa sababu kilo zake hazitoshi na pia alikuwa hana damu ya kutosha.
Mchana.
Lakini ile pia walisema ni kutokana na kwamba wewe ulivyojifungua ulikuwa upati mlo unaotakiwa. Kwa hiyo na mtoto alikuwa hapati mlo unaotakiwa. Lakini kwa sasa hivi naona amekuwa ameongezeka, kiuzito kimeongezeka, ila anakuwa mweusi na wakati ulikuwa mweupe wewe Jose. Imekuwaje? Unataka kufanana na Joseph Magufuli kabisa kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana. Lakini mtazamaji unayeifuatilia, niliongea sana na daktari ambaye ni specialist wa watoto, lakini pia nimeweza kuongea na daktari ambaye ni specialist wa kina mama. Nikamuuliza tatizo linatoka wapi? Kwa nini watu wanazaa watoto wengine mgongo wazi, wengine wana uvimbe za ajabu ajabu, wengine wanazaa vitu, yani unakuta mtu amejifungua mtoto haeleweki ni mtoto, yani ana mapungufu makubwa sana. Aliniambia kuna vitu vingi vinavyochangia, lakini kati ya vile vinavyochangia vingine aliniambia kitaalam sana ambavyo mimi siwezi kuvidadafua, lakini ambavyo nilinyaka kidogo kidogo pale aliniambia pia kuna madini ambayo mama anakuwa anayakosa, lakini pia kuna vitu ambavyo mama anakula kupita kiasi ambavyo vinapelekea watoto wanazaliwa wakiwa na shida. Na kati ya vitu ambavyo aliniambia mama anakula kuna udongo, alinitajia udongo kwa huku Mwanza kuna Pemba, lakini pia akanitajia wanawake wengine wanakula mikaa, wengine wanakula udongo wa kwenye nyumba, wengine unakuta wanajaribu kutoa mimba inaposhindikana, zile dawa alizokunywa zinakuwa tayari zimemdhuru mtoto. Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto wengine wanazaliwa wakiwa na matatizo makubwa kama ambavyo Joseph amezaliwa. Niko na mama yake. Niliongea na mama yake sana baada ya kuongea na daktari.
Nikaongea naye kirafiki kabisa. Nikamuuliza alikuwa anakula nini wakati ana mimba, au yawezekana alijaribu kutoa mimba ikashindikana, ili nijaribu kujiridhisha kwamba na yeye kuna kitu alifanya ndio maana mtoto yawezekana akazaliwa na tatizo. Ehe, shoga.
Mhm.
Sasa nataka uniambie na watu wasikie wajifunze. Watu wasio wanakula vile vitu ulivyokuwa unafanya wewe. Kwanza cha kwanza, tuanze na cha kwanza. Huyu ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa nne.
Wanne.
Mm.
Na ni mtoto ambaye umezaa na baba mwingine, sio yule baba aliyekuzalisha wale watatu.
Eh.
Na wakati umepata ujauzito uliniambia baba alianza kukusumbua na kukukimbia.
Mm.
Yawezekana ulitaka kumtoa akashindikana.
Hapana. Hapana, sikujaribu kumtoa.
Ukujaribu kumtoa?
Eh.
Ila shoga, ilikuwaje wakati una mimba? Nataka unihadithie, ulikuwa unakula chakula gani? Ulikuwa unakula soda gani? Ulikuwa unakula si nini? Yaani ulikuwa unakunywa soda gani na nini? Niambie ulikuwa unaishije?
Soda nilikuwa sio mpenzi sana, lakini nilikuwaga nakula udongo sana mpaka mwenye nyumba alinilalamikia, maana nilikuwa nachukua panga, kijiti, unaenda unachokonoa, unajaza mfuko ule wa 200,
Mfuko wa 200.
unaupaki ndani. Kwa hiyo ukimaliza kula unaenda unashushia, yaani inakuwa kama ni soda kinywaji, unaenda unashushia. Lakini huo udongo ukiisha na mwenye nyumba yupo karibu, unahamia kwenye mikaa
Ulikuwa unakula sana pia mkaa.
sana.
Na huu udongo unaulaje? Unaubegenyua kwenye nyumba?
Unatoa kwenye nyumba afu unatafuna kama vile unakula makande
Yaani unajaza mdomoni kabisa.
yote, afu unameza. Ukinywa maji safi kabisa, yani kama vile umekula ugali. Hata kama haujala, ukila udongo nilikuwa na shiba. Unapanda kitandani unalala.
Nikuulize swali Mama Magu.
Abe.
Na kwa siku ulikuwa unahisi, yani kuanzia ulikuwa unakula kuanzia asubuhi.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka nalala. Muda mwingine naamka hata usiku unachukua unakula. Unasikia hamu ya kula udongo, unaamka unachukua.
Unabugia.
Yaani mdomo unajaa, ukimaliza unakunywa maji, unasukutua unalala.
Na kwa haraka haraka kwa siku ulikuwa unaweza kuwa unakula kilo ngapi za udongo?
Yaani nilikuwa natafuna hata kilo nzima hata na nusu.
Kilo 1.5.
Nilikuwa nakula sana udongo.
Na huyo mwenye nyumba ulikuwa unameng'enyua nyumba yake?
Alikuwa anajisikia vibaya, akitengeneza anakuta umebomoa tena. Akitengeneza anakuta umebomoa.
Yaani anatengeneza siku moja?
Siku moja akanibamba, alilalamika sana, nikamwambia hata hivyo baba ni leo. Hapana, sio leo tu. Maana nikitengeneza hapa nakuta umetoa. Kila nikitengeneza hivi nyumba yangu ni tamu kiasi gani? Nikamwambia basi baba nisamehe, nimeacha. Ila akiondoka tukosa. Nahamia sehemu nyingine.
Unabomoa mpaka unachungulia ndani.
Kwa juu kule mwishoni unachukua panga unabenjua hivi unatoa, yani likubwa unaweka kwenye mfuko.
Unaendelea kutoa tena.
Mpaka ujae mfuko ndo unaacha.
Unaenda kuweka ndani.
Inakuwa kama vinywaji. Ukikosa udongo unakula mkaa. Pemba nilikuwa sili sana vile.
Ulikuwa unakula mkaa na huo udongo wa nyumba.
Mkaa na udongo tu.
Na nikuulize, ule mkaa kama siku ambayo sasa mwenye nyumba yupo, huwezi kwenda kumeng'enyua nyumba yake. Ulikuwa unakula mkaa yawezekana kama labda kilo ngapi kwa siku?
Hata nusu kilo mkaa, ila udongo ndo nilikuwa nakula sana.
Mkaa, na mkaa unatafuna.
Hata nusu kilo. Unatafuna.
Kwa hiyo unaenda kabisa unanunua mkaa ili uje ule.
Yaani hata wa ndani niliokuwa natumia unatafuna, unatafuna mkaa mpaka unakunywa na maji.
Na nikuulize kingine mama Jose, wakati umejifungua ulijifungua kawaida, si ndio? Kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kina utofauti wakati unajifungua kwa sababu ulikuwa unakula udongo ambacho labda nesi alikwambia?
Hapana, sikuambiwa chochote.
Hukuambiwa chochote. Na baada ya kujifungua nini kilichokuwa kinakusumbua kwenye mwili wako?
Yaani ni tumbo tu.
Tumbo lilikuwaje?
Lilikuwa linauma.
Na ulipokuja hapo ulikuwa unalalamika sana, unauma mgongo, unalia mgongo. Na wakati umeanza matibabu ya mtoto nilikupatia makopo ya chai ambayo unaona mpaka sasa unatembea nayo. Niambie imekusaidiaje?
Yaani mgongo sasa hivi umeacha kabisa.
Hauumwi tena mgongo. Ulikuwa huwezi kuinama, ulikuwa huwezi nini?
Yaani kuinama, kukaa unapata shida, ila kwa kuwa nilikuwa na shida nyingine ya mtoto inabidi tu ujikaze kike. Ila mgongo ulikuwa unanisumbua sana sana. Lakini sasa hivi
Na tumbo?
tumbo limeacha.
Hongera.
Asante.
Sasa wewe unataka uwape elimu watu wanaokutizama ambao wana mimba wengine na wanaotegemea kuolewa, wanaotegemea kuzaa. Nataka uambie madhara ya kula udongo. Kwa sababu huyu mtoto hajalogwa huyu.
Eh,
Huyu mtoto amepatia maradhi huko tumboni kwako. Hayo maudongo uliokuwa unakula hayo, unakula maudongo kilo 2, kilo nzima na nusu kwa siku. Ulikuwa unaweza kula tena ugali kweli?
yaani ugali kidogo, si chakula nilikuwa nakula kidogo mno, ila wazo lipo kwenye udongo.
Na unene wako ulikuwa uko sawa
Muda ule nilikuwa sikuwa sawa kwa sababu nilipungua kidogo.
wakati una mimba yeye? Ulipungua kidogo.
Mm.
Nikuulize swali lingine.
Mhm.
Wakati unakula maudongo hayo, ulikuwa unapataje haja kubwa?
Kwa shida, sababu ni udongo, sio chakula.
Jamani kina dada ambao mna ujauzito, mnaotegemea kupata watoto. Yaani mimi ningekuwa na uwezo ningepiga marufuku kabisa haya maudongo mapemba haya. Napitaga mahali naona wanayakunguta na mamiti pu pu. Yanachemshwa saa ngapi? Hivi yale yana TBS kweli jamani? Mbona yanatengenezwa mengi sana? Lakini sielewi, sijai kuona mahali kumebandikwa haya yana TBS, yanafaa kuliwa. Yaani wanagonga mengi, unakuta mtu kabeba kichwani lindoo lizima limejaa hayo maudongo. Sasa huyu yeye alikuwa hali zile ambazo za kusokota zile. Hata sijui wanazisokotaje zile jamani. Hivi wewe, zile pemba zinasokotwaje?
Mpaka na macho wanatemeamo basi. Tunarudiaje tu uchafu wao basi.
Haki ya Mungu, kwa kweli mtu mjamzito anaweza kula vitu vya ajabu sana, lakini ninawaomba, hata mimi pia nimepita kwenye ujauzito, lakini pia nilikuwa natamani wakati mwingine kula vitu vya ajabu ambavyo daktari alikuwa akinikataza na ninaacha kweli. Na hii ni kutokana na kwamba hata kabla sijakuwa na watoto nilikuwa nimeshaanza kuzunguka kuangalia maisha ya jamii zilizonizunguka, nikaona jinsi gani ambavyo wanateseka kwa kula mavitu ambayo hayatakiwi. Unakula vitu vingi ambavyo havitakiwi jamani. Watu wanakula mpaka yani wanakula yani wengine nilisikia wanakula nini Mama Jose? Mbali na udongo na mkaa. Wengine wanakula nini?
Yaani vitu mbalimbali. Mwingine anaweza akatamani tu akaenda karibu na nili chooni anakula.
Nani?
Tena
Anakula chakula na harufu ya choo inakuwa inazu.
kwa raha zake kabisa na yaani kanyoosha na miguu.
Jamani hizi mimba hizi mimba. Mwingine anachukua shati la mume wake kama ananuka kikwapa eti jamani. Anakula eti akiwa ananusa lile shati anakula. Tunaendekeza ujauzito kabisa, ninasema tena tunaendekeza. Tuacheni jamani. Kwa hiyo Magufuli wetu yuko hapa Joseph, tunasubiri afanyiwe operation, lakini tukiangalia jicho lake aliongezeki tena, na ninaona kwa mbali kuna nyusi zimeanza kuota, lakini pia ninaamini jicho lake lipo kwa sababu akikwapua jicho moja na hili lingine pia linakwapua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumlea, tuko naye, tunamwangalia kwa karibu kabisa kama mtoto, tunampa mapenzi yote, tunajaribu kumtwangia mamake manyanya chungu ili maziwa yatoke. Kwa hiyo ninafurahi na afya yake kama mnavyoiona, afya yake inaridhisha, na ile alivyokuwa anaumwa haumwi tena, chai imemsaidia, na pia uji wetu ameunywa, anakula sana. Kwa hiyo kwenye swala la uji tunampunguzia sasa ili asiendelee kunenepa tena sana akashindwa kumhudumia mtoto vizuri. Basi Joseph Magufuli anawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Tunawakaribisha Mwanza, tunawaambia Mungu awabariki na muendelee kumwombea mtoto ili aweze kuendelea vizuri. Mama Joseph, kuna changamoto yoyote ambayo ulionayo kwa sasa mbali na mgonjwa?
Hapana.
Asubuhi nimeongea na wewe ukaniambia jana ulipokea simu kutoka wapi?
Nyumbani.
Ilikuwa inasemaje?
Pale mwenye nyumba anahitaji hela yake ya nyumba, kodi ya nyumba.
Ya kodi. Unadaiwa miezi mingapi?
Nadai kuanzia mwezi wa 9 mpaka leo.
Kwa hiyo miezi
Alisema yani nisipo nanilii nisipomtumia hela yake anafungia na vitu vimebaki humo humo.
anavifungia, lakini haviondoi nje.
Anavifungia humo humo kwa mpaka ukirudi siku narudi umpe hela yake ndio fanyeje ndio akufungulie ndio uingie.
Una vyumba vingapi?
Nina chumba kimoja tu.
Chumba kimoja.
Wapendwa wangu, naombeni, bado Jose anahitaji msaada, sababu hapa bado upasuaji, lakini pia hela nyingi zilitumika wakati wa vipimo, na pia umesikia changamoto ya mama yake. Kwa hiyo vyote kwa vyote viko juu ya mikono yetu sisi Nitetee Foundation. Lakini nasikitika, juzi nilipokea simu moja ikanikatisha tamaa sana na nilivunjika moyo. Kwa nini watu, yani sikuvunjika moyo mimi kufanya kazi naofanya, ila iliniumiza kwa nini kuna watu ambao hawana huruma. Ni mtu namfahamu kabisa. Flora, habari yako nzuri. Hongera shoga, naona unafanya kazi nzuri. Na mimi asante. Lakini na wewe umezidi sasa. Kila mtu unakusanya unapeleka nyumbani kwako. Ni yupi ambaye nimekusanya nikapeleka nyumbani kwangu zaidi ya wale watoto ambao wako kwenye senta ya kulelea watoto? Na mkiona niko na watoto nyumbani wanakuja kutoka senta, tunapiga picha na lea watoto. Wakati mwingine watu kama kina Magufuli, kina Devi wanagoma kabisa kulala kituoni au wanaumwa. Kwa hiyo wakati mwingine ninamchukua na kaa naye kwangu kwa kipindi kile ambacho anaumwa. Lakini ukiangalia mtu kama huyu, mtoto mdogo, mama yake ni mzazi ambaye bado anahitaji huduma, na huyu mtoto anahitaji huduma, na huyu mama hawezi kufanya kazi na huyu mtoto hata kama angekuwa sio mzazi. Kwa hiyo mimi kumchukua nikakaa naye isiwe tatizo kwako wewe ambaye unanitizama, unanifuatilia. Mimi huyu nimemchukua nikakaa naye, nimemgeuza kama mdogo wangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Wewe uliyenipigia hiyo simu, mgeuze huyu dada awe ni mdogo wako tumbo moja, au binti yako wewe uliyemzaa akapata hili tatizo. Au yawezekana leo haupo duniani, binti yako uliyemzaa akapata hili tatizo alafu akakosa mtu wa kumsaidia kama ambavyo mimi na watu wengine tumemsaidia huyu dada. Tujifunze kuwa na huruma. Ninatamani yule dada aliyenipigia ile simu kwa kweli aniombe msamaha, kwa sababu nimemshangaa sana. Zaidi nimemblock tu, sikutaka niendelee kuwasiliana naye sababu sikuona umuhimu wake kwangu kwake. Na isitoshe hajawahi kunichangia hata kilo 1 ya maharage. Kwa hiyo sioni umuhimu wake kwangu. Na baada ya hapo mimi naendelea na niko na mtoto akilia usiku tunasaidizana kubeba, akiwa na shida nyingine hivyo tunasaidiana. Kwa hiyo sina neno. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane mwaka 2021. Salute nyingi sana kwenu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.